Tuende direct mpaka Marekani. Kama unakumbuka last week tulikwambia wiki hii tutakuwa tuna short documentary au tutamwongelea kidogo mzee fulani hivi anaitwa Irvan Randle, ambao huyu mbaba ana zaidi ya miaka 50. But damn, ukimwangalia ebwana da, najua vijana wa miaka 20 30,
Unajua unapenda six packs.
yani sio tu six packs, hata yale mavazi yake yani sijui, sio kishabiki, lakini nafikiria ni mtu ambaye kwa sasa hivi anasimama kama fashion icon kwa wale wazee kwamba jamani, you need to keep your body fit.
Kuna mtu alinitonya akaniambia kwamba aliwahi kushiriki jeshi.
Vijana, yeah. Ah, yes.
Mwanajeshi kuwa style, kujistyle vile it will take some time.
Yes, kama unavyomwangalia Irvan Randle hapa kwenye picha ni mtu ambaye he's a fashionista. Angalia hizo suti zake anazovaa, angalia kofia, miwani, proper proper. Lakini huyu akatufanya tumfikirie kijana fulani hivi kutoka Tanzania ambapo naye tunaona kwamba akizeeka naye anaweza akapata nafasi ya kuwa kama Irvan Randle.
Yule si kijana, hata hivyo ni kijana wa zamani of course.
So Ayubu, unajaribu kuniambia Frank GONGA ni mzee?
Ni kijana wa zamani, ni kijana ambaye yuko katikati, lakini kwa sasa kuna vijana wengine ambao wamekuja kwenye generation nyingine mpya.
Kijana wa zamani maanake ni mzee. Mimi sijasema Frank GONGA ni mzee, lakini
Mimi sijasema kama ni mzee, nimesema kijana wa zamani. Kwa hiyo atakuwa kwenye kijana wa makamu sasa hivi. So kuna miaka fulani hapa kuna kijana ambaye anakuwa na range kwenye miaka 25 mpaka 30. Sasa hivi Frank nafikiri anakimbizana kwenye 40, si ndio?
mimi sijui, mimi sijasema.
Atakuwa anakimbizana kwenye 40. Kama sio 40 kwenye 36, kwenye 30 something, lakini ni kijana wa zamani. Aliwahi kuwa modo na pia vile vile ni moja kati ya watu maarufu hapa kwetu Bongo, watu wengi wanamjua. Zamani alikuwa anafanya shughuli hizi za modeling. Na mavazi yake ambayo anavaa sasa hivi tumemfananisha kidogo na Irvan Randle, kwa sababu Irvan Randle vile anavyovaa Frank GONGA kidogo na GONGA naye anakuja kuja huko, kuna anagonga gonga huko huko, lakini ni moja kati ya watu ambao mimi naona kabisa umri wake kuzidi kumtupa mkono, simaanishi kuzeeka, maana nikisema kuzeeka naona unaniangalia vibaya. Umri ukizidi kumtupa mkono atazidi kuwa proper and proper and more proper.